Mtazamaji wa Mwananchi Digital, kilichopo hewani ni kipindi cha mjasiriamali wetu. Kipindi hichi kinakujia kila wiki. Kipindi hichi kinakaribisha wajasiriamali mbalimbali kuelezea fursa na ujasiriamali wanaoufanya. Leo katika studio zetu za Mwananchi Digital tumetembelewa na mjasiriamali wa
Namaingo Business Agency.
Okay. Labda ungetueleza historia fupi ya maisha yako.
Asante. Mimi naitwa Biubwa Ibrahim, ni mwenyekiti wa taasisi ya Amsha Ujasiliamali Vijijini, pia ni mkurugenzi wa hii kampuni ya Namaingo Business Agency. Historia yangu kwa kifupi, mimi ni mjasiriamali ambaye nimeanza shughuli zangu tangu mwaka 1996, na katika hizo harakati zangu nilianza kufanya biashara ndogo ndogo ya juice na afkeki hapa hapa Ukonga. Katika shughuli hizi ambazo nilikuwa nazifanya za juice, nilianza kidogo kidogo sana, baadaye nikapata fursa kupata mafunzo SIDO, nikajifunza namna ya kurasimisha biashara, na baada ya kupata mafunzo hayo kwa kweli ujasiriamali wangu ulianza kukua. Lakini sikuachia hapo tu, kutoka mwaka 2005 baada ya kujua urasimishaji na kurasimisha biashara zangu, kwa kweli niliweza kutumia fursa mbalimbali za kupata mitaji na kuweza kuendeleza shughuli zangu za ujasiriamali. Na nimekuwa nikitekeleza utaratibu wote wa ujasiriamali, hivyo nikatoka kuanzia mtaji wa 50,000 mpaka kufika milioni 200 kufika mwaka 2007. Na kutokana na shughuli hizo, na sasa nimefikia katika hii hatua ya kutengeneza hii kampuni kubwa ambayo iko mikoa 11 na naenda kutekeleza shughuli za uatamizi wa ujasiriamali nchi nzima.
Labda kuna mtu yoyote ambaye alikuwezesha mpaka kufika hapo?
Kwa kweli sijawezeshwa na mtu yoyote. Mimi nafikiri kikubwa nilichopata manufaa ni kujifunza, na niliweza kutumia mafunzo kwangu kama ni fursa ya kubadilika. Nilibadilisha tu mitazamo yangu na kuweza kukua, na sasa hivi kampuni yangu ni kubwa, lakini kikubwa zaidi ni mataasisi ambayo iliweza kuja kuleta elimu ya ujasiriamali. Kwa mfano, nilipata mafunzo kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, mafunzo ya miezi 3, lakini pia nikapata mafunzo mengine kutoka kwa taasisi inaitwa Enablis ambayo wenyewe ilikuwa inatuwezesha kutulea. Kwa mafunzo hayo nikawa naishi muda wote na watu ambao wanafanya coaching kwa wajasiriamali. Kwa hiyo kupitia mwenendo wa maisha yangu, basi kwa kweli nimeweza kunufaika na kukua kwa kiwango hiki.
Mpaka sasa unaweza kusema ni wajasiriamali wangapi ambao umewasaidia kupitia kwako?
Sasa hivi nimekuwa mhamasishaji pia mwelimishaji, nimeweza kutengeneza huo mtandao wenye wajasiriamali zaidi ya 7,000 huko Lindi, Mtwara. Lakini pia nina katika kampuni yangu nina wajasiriamali 4,000 ambao nawalea ambao wako katika mikoa 11.
Okay. Kuna faida yoyote tangu umeanza hizi kazi za hiyo Namaingo mpaka sasa hivi?
Faida ziko kubwa sana. Kwanza nafurahia sana hii kazi yangu kwa sababu nimeweza kutengeneza ajira za watu zaidi ya 70 ambao hao wanafanya kazi katika hii kampuni yangu. Lakini vile vile pia nimeweza kuwasaidia wananchi kuona fursa zilizopo. Kwa hiyo nawasaidia masuala mazima ya upatikanaji wa mitaji, upatikanaji wa masoko na utaalamu. Na mimi nimebezi zaidi katika masuala ya kilimo biashara. Kwa hiyo kazi yangu kubwa ninayoifanya ni kuwaingiza hawa wajasiriamali katika mchakato wa urasimishaji na kuanza kutumia fursa za kifedha katika mifumo ya kifedha, lakini pia nawaunganisha na mifuko kama vile NSSF, PSPF na hata UTT.
Labda ungeweza kutuambia kwamba ni wajasiriamali wa aina gani ambao wanakuja kwako kwa sasa hivi?
Wajasiriamali wengi wanaokuja ni wafugaji wa kuku na wakulima wa mboga mboga pamoja na wengine wachache wa samaki.
Okay. Mpaka sasa hivi wajasiriamali hao wameshafikia wangapi?
Sasa hivi nimefanikiwa kuwasaidia wajasiriamali hao zaidi ya 4,000 ambao 80% yao wameweza kusajili majina ya biashara BRELA, na wengine wameweza kupata TIN number na wengine wako kwenye mchakato, lakini pia 90% wameweza kufungua akaunti CRDB benki, lakini pia 80% wameweza kujiunga na UTT kama wawekezaji. Pia wameweza kuweza kupata hifadhi ya jamii NSSF, NHIF.
Okay. Labda ungeweza kutuambia kwamba je, una ushauri gani labda kwa wengine ambao hawajajiunga katika hii Namaingo?
Ushauri mimi nilikuwa nao mkubwa kwamba Watanzania tumekalili kwamba kuna tatizo la ajira. Mimi nakanusha hakuna tatizo la ajira.
Na pia wengi tumekariri kwamba kuna matatizo ya mitaji. Mimi nakanusha pia hakuna tatizo la mitaji. Mitaji iko kwenye fikra zako. Nimeona watu wengi wakija hapa kwa kuwapa mawazo mapya wanabadilika na wanapata mitaji. Kwa sisi tunazo fursa kwa vijana waje kwa wingi, tuwaelimishe namna kutoka hapo walipo ili waone ajira zilizopo na waweze kutumia fursa za kiuchumi za nchi yetu.
Labda nikuulize swali la mwisho. Kama mtu akija kwako ili afaidike na fursa ambazo unazo wewe, anaweza akaweka kiasi gani, akainvest kiasi gani?
Kwanza huu mpango ni mpango wa ushauri biashara wa kibiashara, kwa maana mimi sitoi huduma bure. Kwa hiyo yeye atabidi ajitayarishe, aje alete maombi, lakini pia alipe ada ambayo ndani yake tunamhakikishia mambo hayo ya masoko, utaalamu pamoja na masuala ya mtaji. Atakuwa na 100,000 tu. Sasa swala yeye kuwa na mtaji wa kuwekeza, sisi tutaanza na kubadilisha fikra zake, alafu masuala ya mitaji yapo tu katika ile elimu yetu, atagundua namna kupata mtaji na kutoka pale walipo.
Sawa sawa. Yaani kuna fursa zingine zaidi ya hizo mwanachama akiwa Namaingo?
Fursa zingine zilizokuwepo kwamba tunawazalisha walimu. Sasa hivi na walimu wengi ambao wako mikoani zaidi ya 70, ni mimi nimeweza kuwatengeneza kwa walimu, na kwa mwezi wanatengeneza pesa zaidi ya milioni 3 kila mmoja.
Tungependa kujua kwamba changamoto gani ambazo ulikuwa unazipata katika kuendesha hii mchakato.
Changamoto kubwa iliyosumbua ni kwamba wanasiasa baadhi ya maeneo hawakubali mabadiliko.
Okay.
Kwa hiyo kwa kuwa hawakubali mabadiliko, wanawaambia wajasiliamali kwamba hakuna kilimo biashara wala kilimo kwanza, huu ni utapeli na ubabaishaji, na hakuna matrekta wala kitu chochote kinachoweza kutokea. Lakini mimi kwa sababu ni mdau wa mikutano mbalimbali ya Tanzania Private Sector na nahudhuria makongamano makubwa kama agribusiness. Sasa kutokana naziona zile fursa, naona kila Mtanzania anatamani angeingia katika hii program ili apate manufaa, kwa sababu kuna soko kubwa na kuna janga kubwa la njaa duniani. Kwa hiyo kila mtu ataingia kwenye kilimo hatopoteza muda wake. Sasa kutokana na sintofahamu ya wanasiasa, mara nyingi tunakuwa tunapata vikwazo. Lakini hata hivyo nimejipanga kufanya kampeni kubwa kupita mkoa hadi mkoa, kufanya uhamasishaji nikishirikiana na wadau kuhakikisha Watanzania wanaelewa swala la kilimo biashara na wote wanaingia. Lakini pamoja na hayo kwamba kuna changamoto nyingi sana katika kufanya kazi katika jamii, hasa katika jicho la wanasiasa. Kwa hiyo wakati naanzisha hizi shughuli zangu za harakati ya uhamasishaji kupitia ile taasisi ya Mwanzo Amsha, nilikutana na vikwazo mbalimbali na katika halmashauri mbalimbali kwa sababu ya changamoto ya uelewa mdogo wa wanasiasa haswa madiwani katika baadhi ya maeneo. Hii kwa kweli ilikuwa kidogo ilikatisha tamaa, lakini sikuweza kukata tamaa, nikatamani nione siku moja kilimo biashara kikitokea, lakini pia nikaona sivyo tu, nisisimamie pale pale, nihakikishe hii ndoto inatokea. Sasa hivi tayari ndoto inakuwa kwenye kutokea, kwa sababu tayari kuna kijiji kimetoa ardhi, kinategemea kutupatia ardhi mkoa wa Pwani, na wanachama ambao wanaishi hapa Dar es Salaam wote watapata fursa ya kulima kilimo cha kibiashara ambacho ufugaji wa kuku na ufugaji wa samaki kibiashara. Kwa hiyo wanachama wetu wanapata manufaa ya kupata hiyo ardhi ambayo kwa ushirikiano na serikali tutahakikisha ile ardhi imepimwa na wamepata hatimiliki, lakini pia kushirikiana na wadau wengine kama PSPF wataweza kupata mikopo ya nyumba, watajengewa katika maeneo. Kwa hiyo hicho kijiji kitakuwa kijiji cha kwanza cha kibiashara Tanzania.
Unajisikiaje sasa kuwa mjasiriamali mpaka sasa?
Mimi najisikia vizuri sana kuwa mjasiriamali na nasikia raha, na naomba watu wote ambao wana changamoto za ajira waje waungane katika ujasiriamali, haswa kupitia sekta ya kilimo ili waweze kutoka kiuchumi.
Ile kauli mbiu unasema wanawake wanaweza.
Tena tunaweza hata bila kuwezeshwa.
Sawa sawa. Karibu tena kwenye kipindi chetu cha mjasiriamali wetu hapa Mwananchi Digital.
Asante. Nashukuru, asante sana.
Mpenzi mtazamaji, huu ndio mwisho wa kipindi chetu. Tutakutana tena wiki ijayo katika kipindi kama hichi. Asante.